Abdulrazak Jaldesa, County Commissioner wa Nyandarua. Siku ya leo tumekuwa na mkutano muhimu wa security. Sisi viongozi wa security na IEBC, na mkutano wenyewe ni mambo ya kuangalia mikakati ya kusaidia IEBC kwa upande ya mambo ya usalama, security coverage. Kwa hivyo ilikuwa mkutano mzuri sana. Tunafahamu ya kwamba by election tumebaki tu na wiki moja, na tumeweka mikakati kuhakikisha kwamba tuna support IEBC vile sheria inasema. Wale officers wote ambao watakuwa deployed watakuwa officers ambao watasaidia IEBC kufanya jukumu yao. Yetu ni kuhakikisha kwamba kuna usalama, kuna ile mazingira tulivu, kuhakikisha kwamba wale ambao watajitokeza kupiga kura wanakuja kwa njia ambao haina tashwishi yoyote, na tunahakikishia hawa usalama. Kwa hivyo kwa ufupi kusema ya kwamba tumehakikishia IEBC ya kwamba tuko na officers ya kutosha kuhakikisha kwamba personnel yao ambao watakuwa deployed are secured, kuhakikisha kwamba materials za elections are also fully secured, kuhakikisha pia zile venues, ikiwa polling station ama tallying centers are fully secured.
The first voter will be allowed to vote at 6 a.m. and polling will go all the way to 5 p.m. and thereafter we'll have the counting of votes, and the result will be brought to the tallying center for the tallying officer to do the tallying. Currently, we are finalizing on the training of poll officials. We are currently handling the presiding officers and the deputy presiding officers, and in 2 days' time, we'll deal with the clerks. Now, the campaign period ends on the 13th. That will be Monday. So at 5 p.m. on Monday, all campaigns must end as per the law, so that now Tuesday and Wednesday, it will all be quiet. We are asking everybody to remain calm, people to go to the polling stations, vote, and go home and wait for the results via whichever media that they'll have tuned to.